Issue of your mother is upon me. I know how to handle. That is my wife.
Okay.
So don't worry. Your happiness and laughter and whatever should be there, and your happiness is also mine. So don't worry.
Nimeingia kwenye mzunguko wangu wa siku.
Ni lini utasimama kama mpenzi wangu? Mimi ni mwanamke boka, nina hisia, nina matamanio na nina msisimko pia kama wanawake wengine.
Kila saa hawezi mwingine kunifaa. Yesu, Yesu, nakuhitaji vivyo kila saa niwe.
Najiona mwenye bahati kuwa naye, sio kwamba nimemloga, penzi limefika mbali, mshangae mkeshe kwa kuropoka, anilambisha asali nilale, na nyimbo nzuri nabembelezwa, anajua kunijali, mimi wake, nikinuna yeye anacheka.
Halo?
Hello my love.
Naam baby.
Jamani, mbona muda wote huu na wala sikuoni ukija?
Yaani usihofu, nakuja hapo sasa hivi na natia timu hapo. Usihofu kabisa. Nilikuwa namalizia kazi fulani ndogo hapa, lakini sasa nakuja, niko njiani nakuja.
Sawa, fanya haraka, mimi nimekumisi.
Haya, wala usihofu, usihofu kabisa, ondoa shaka, nakuja.
Aya, nakusubiri.
Haya.
Natamani kukwambia jinsi moyo unavyokupenda, usijepuuzia, kuvumilia mimi nimeshindwa, ukipendwa zingatia, taratibu hisia kujenga, maji mwagilia, upendo uzidi kumea.
Yes, my daughter.
For the beginning, I had no doubt about you, my lovely father. That's why I know you love me so much, more than myself.
Really, I love you. Eh? Yeah, princess.
Yeah.
You need to esteem yourself that you are a princess. And I love you very much.
You're okay, but at the time, I will let you know that.
Eh? Mm-hmm.
But I doubt if my mom accepted more proper than you do.
Oh, that's very, very minor issue. Ah, don't worry. Don't worry, my daughter. The issue of your mother is upon me. I know how to handle. That is my wife.
Okay.
So don't worry. Your happiness and laughter and whatever should be there, and your happiness is also mine. So don't worry. I'll make sure everything goes smoothly and nothing will interfere. Your happiness should prosper to the end.
Oh,
Yes. Don't worry.
thank you.
I'm here for you and you are my princess. You know that.
Samahani boss. Kuna document hapa inatakiwa uzisaini ili nikaendelee na kazi.
Wewe una akili sawa sawa? Nakuuliza, una akili sawa sawa? Unaona hapa naongea na my daughter, my princess. Wewe unaingia na makaratasi.
Boss, lakini hizi document zina umuhimu sana.
Toka. Toka na makaratasi yako. Toka.
Samahani boss.
Baba, mbona unamfikiria sana hivyo mfanyakazi wako?
I'm the Boss,
Yaani hadi mimi mwenyewe nimeogopa.
unaogopa nini?
Ulipokuwa unamfokea, yaani umefoka. Wafanyakazi wako watakuogopa baba. Jaribu kuwa mpole kidogo.
Nafasi yangu, nafasi yangu. Kwa hiyo usiwe na mashaka, hivi ndivyo ninavyotaka waheshimu na waheshimu ofisi. Wanaona mtu yuko ndani, kuna taratibu za kiofisi. Kuna mtu yuko ndani, yeye anasubiri, anakuja kwa wakati. Kwa hiyo hiyo ndio utaratibu. Sasa yeye anakuja moja kwa moja, anakuta anaongea na my lovely, my princess, alafu anakuja kuja tu natamani makaratasi. Makaratasi. Mimi sitaki niwaogopeshe, nataka wafahamu taratibu za ofisi.
Nikupe raha tupate tamu ya pipi, ninakula kwa yangu mate. Ah,
My sweetheart. Wow.
Vipi?
Umenikata sana my dear.
Vipi? Mbona leo umewahi kutoka kazini hivi mpenzi?
Hata kuja kunihagi mpenzi, afu unaniuliza mbona nimewahi kutoka kazini mapema.
Bana baby, mimi nimechoka.
Okay. Nilikuwa nipo kazini, nimekaa kila nachokifanya, kila nikisukuma mouth naona mouth haiendi my love. Yaani nikishangaa kwenye monitor naona kasura kako alafu kanatokea unaniambia njoo, njoo, njoo my love. Kila nachokifanya kazini nahisi kama nitaharibu kazi za watu, moyo wangu hauna utulivu kabisa. Nikaona ni vyema nikarudi nyumbani, alafu nikapata utulivu wa nafsi, kisha nikarudi kazini. Sije karibu kazi za watu, si unajua kazi za watu hizi my dear.
Mpenzi, kwa nini usingeenda kufanya hizo kazi za watu? Nenda kazini kipenzi, alafu usiku ukija nitakupa vitu fulani hivi, yaani nitakupa vitu vitamu, vitu laini, yaani nitakupa penzi mpoze.
Wow, wow, penzi kipozeo hilo mbona hujanipa siku zote my love? Leo umenichokoza. Hilo penzi kipozeo hilo, basi naomba unipatie sasa hivi, alafu jioni nikirudi unipatie tena tena na tena. Wow, amka basi mpenzi ukanipatia no.
mapenzi mapenzi, moyo unaopazia ye, yamejificha mengi wengi wanashare bila kujua.
Oh my God. Wow. My love. Yani leo unakula nini my dear?
Nataka leo nirudie wewe.
Nikupe raha tupate tamu ya pipi, ninakula kwa yangu mate.
Mbona uzito umenitoa jasho leo, havina thamani tena.
Ah.
Oh my sweetie, wewe ni mzuri sana my love.
Niambie my love.
Pita, Pita. Oh, Boka, karibu.
Asante sana.
Na leo mama kunitembelea.
Na unajua sijakuona chuoni leo. Sasa na nikaona sio busara kama sitokutembelea, maana nilitamani nikupigie simu nikuulize, lakini Kwa kuwa nyumbani nimeshapafahamu, nilihamasika tu niweze kukutembelea hapa ili nijue kama upo na kama upo upo salama.
Mimi niko poa, ila leo nimeamua kufanya tu usafi nyumbani. Ndio maana napambana pambana hapa. Jumatatu ndo nitakuja zangu chuo.
Na okay, ni jambo zuri. Ulikuwa na ulobi wa kutosha naona kama. Okay, basi sawa. Toilet ni wapi hapa?
Ulivyoingia hivi mkono wa kulia utaona tu mahali pameandikwa chooni.
Okay, kwenye ile kikorido pale afu kuna sehemu. Okay, sawa. Okay.
Sawa, ila una bando?
Nadhani simu yangu ina bando ya.
Naomba basi mara moja. Maana kuna kitu nilikuwa nataka nigoogle.
Okay, sijali. Utaandika tu Z hapo. Utachora tu Z. Hiyo ya chini.
Haya, asante.
Okay.
Nikupe raha tupate tamu ya pipi, ninakula kwa yangu mate. Ah,
Come on. Sarah. So beautiful. Wow. Come on, baby.
nipe nikupe raha tupate tamu ya pipi, ninakula kwa yangu mate. Ah, mapenzi mapenzi, moyo unaopazia ye, yamejificha mengi, wengi wanashare bila kujua.
Come on. Come on.
Nipe nikupe raha tupate tamu ya pipi, ninakula kwa yangu mate. Ah,
Naomba niende chooni mara moja.
My dear, tazama mijasho yote imenitoka na unajua natakiwa niwahi kurudi kazini. Okay. Wahi basi dakika moja. Usichelewe basi.
natamani kukwambia jinsi moyo unavyokupenda, usijepuuzia. Kuvumilia mimi nimeshindwa, ukipendwa zingatia, taratibu hisia kujenga.
Hello baby. Vipi, umeshatoka? Ungebaki tu fanya kazi za watu. Hamna baby, nilikumisi sana, lakini nimeingia kwenye mzunguko wangu wa siku.
Baby, sasa tukikaa pamoja itawezekanaje? Haitawezekana baby. Okay, kama umenielewa baby. Kazi njema.
Napata maumivu, nakosa uvumilivu kwenye mapenzi, nashindwa kula mbivu, maana nina wivu. Oh, siwezi, nimeshindwa majaribu, maradhi kuyatibu. Oh, ni ushenzi, yananipa adhabu, nakosa majawabu, natokwa machozi. Tena sina imani nayo mapenzi, sina furaha nayo mapenzi, sina bahati nayo oh, mapenzi.
Boka, ina maana nikataa mimi, kumbe una mwanamke wako mpaka naamua kukutumia hizi picha na haitoshi mpaka nakutumia na video kabisa.
Ninapenda sipendwi, kwani nilazimishe? Niloge nivunje nasi, kanikivalishwe. Kwa nini sina bahati kupendwa na wewe?
Samahani.
Mapenzi tena sitaki, wote wale wale. Tena sina imani nayo mapenzi, sina furaha na mapenzi, sina bahati na.
My love.
Niambie kipenzi.
Yani ama kweli nimeamini kwamba penzi kipozeo ni penzi ambalo hata feni iwashwe vipi, lazima usikie joto kali kiasi kwamba kama upo kwenye moto uliochochewa na makaa ya mawe.
Umeenjoy kipenzi.
Nimeenjoy too much. Nimejikuta nimekaa kama nipo kwenye tanuru ambalo limechochewa na makaa mawe. Yaani penzi hili kitaalamu inabidi tulipe jina zaidi ya kipozeo.
My love bwana, wewe mwenyewe mimi nimeenjoy. Yaani nimeenjoy sana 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 sana.
Serious? Okay, kama umeenjoy, hebu basi naomba nipatie raundi ya 4, ya 5, ya 6 ili nikirudi kazini ni refresh mind vizuri.
Hapana mpenzi, nenda kazini. Ukirudi jioni nipo kwa ajili yako.
Really?
Yeah.
Oh. Okay, fine my dear. Ila hebu twende hata moja.
No kipenzi, naomba uende kazini. Hizi ni kazi za watu. Baby, una nguo nyingi. Hiyo shati tayari imeshaloa jasho kipenzi.
My love, nimechanganyikiwa na penzi kipozeo. Umenichanganya kiasi kwamba mpaka najikuta navaa tena shati limeloa majasho hivi. Okay, dakika moja.
Tumepima mkojo, damu na choo, lakini hakuna tatizo lolote. Sasa hapa nitakuandikia dawa, utakwenda pale dirishani Utalipia ambazo zitakusaidia kushusha joto na kukupa appetite ya kula. Sawa, nenda dirishani kalipie, alafu utapewa dawa zako.
Sawa daktari. Asante.
Haya, karibu.
Asante.
Sara. Sara. Nisikilize wewe mjinga. Ni nani aliyekupa ruhusa ya kutuma utumbo wako katika simu yangu?
Kwani nikikutumia ina shida gani? Mpenzi wako si mimi tu, kwani kuna mpenzi wako mwingine anayeona?
Wewe.
Napata maumivu, nakosa uvumilivu kwenye mapenzi, nashindwa kula mbivu, maana nina wivu. Oh, siwezi, nimeshindwa majaribu, maradhi kuyatibu. Oh, ni ushenzi, yananipa adhabu, nakosa majawabu, natokwa machozi. Tena sina imani nayo mapenzi, sina furaha nayo mapenzi, sina bahati nayo oh, mapenzi.